Mwanamichezo, tuendelee kuzungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Young Africans Nasoro Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo, lakini kubwa ambalo naenda kuzungumza naye, nimemsikia sana anazungumza kuhusiana na kocha kutoka timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco kuweza kutimkia viunga vya Simba kuwa kocha wa muda. Yeye ana maoni gani? Kuna dukuduku analo. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo na kukutana nyinyi na sisi.
Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri sana.
Umependeza na uzi wako wa Young Africans.
Ukivaa jezi ya Yanga popote pale lazima upendeze, vyovyote ulivyo lazima upendeze kwa sababu nguo za Yanga sawa ni mtoko.
Mtoko.
Mtoko. Si unaona hii mimi naingia popote pa.
Naiona kwa tofauti.
Tofauti kabisa.
Nasoro, moja kwa moja twende tukalizungumze hili ambalo nimeligusia hapo. Simba wameondokewa na kocha wao mkuu Fadlu Davids, lakini hapo jana wamemtambulisha kocha wa Taifa Stars kuwa kocha wa muda kwenye kikosi chao. Tunamzungumzia Hemed Suleiman Morocco. Kwako nini hasa ni shida kwenye hili?
Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi jana nimesikitika sana kusikia hii habari ya Morocco. Nimesikitika mno na shirikisho limetutia wasiwasi mno kwao wao.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi kusikia nchi yoyote ile kocha timu ya taifa anaenda kuazimishwa kwenye klabu.
Hujawahi kusikia?
Nchi yoyote ile kocha timu ya taifa anaenda kuazimishwa kwenye klabu. Ndio kwanza kwetu hapa. Sasa kwa hiyo hii shirikisho sisi tunawashangaa kweli. Alafu sisi ndo tunakaa mbele za watu tunawaambia sisi ligi yetu nafasi ya 5. Hii kweli tunavyoenda hivi? Kwa hiyo maana yake Simba wanaondoka, mwalimu wanaondoka. Walikuwa hawajui kutafuta mwalimu mbadala mpaka waende kukopa mwalimu wa timu ya taifa. Na shirikisho nalo wanaenda kukubali eti kocha timu ya taifa aende kwa muda Simba alafu baadaye arudi timu ya taifa. Hili sio tukubali, wanaenda kutugawa.
Hapa kuna shida gani Nasoro, tukianzia hapo, kwa sababu ni kocha wa muda, sio kocha wa kudumu.
Kocha wa timu ya taifa atabaki kuwa kocha wa timu ya taifa. Kocha wa vilabu atabaki kuwa kocha wa vilabu. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Simba na Yanga hawashangiliani. Simba na Yanga, mwalimu yoyote atoka upande wa Simba, Yanga tutamzomea. Mwalimu yoyote atoka upande wa Yanga, Simba watamzomea. Leo hii wao wameenda kumchukua Medi Morocco, wamempeleka Simba. Sisi hata kama akirudi timu ya taifa tutaendelea kumzomea. Kashakuwa mpinzani wetu.
Akirudi timu ya taifa ni anasimama kama kocha wa taifa. Lakini kwa nini mumzomei tena? Lakini akiwa Simba mnaweza mkafanya lolote Nasoro.
Kashakuwa mpinzani wetu. Shirikisho washatupelekea Hemedi Morocco mpinzani wa Yanga. Yoyote atovaa jezi ya Simba ndio mpinzani wa Yanga. Si ushanielewa mpaka hapo?
Kama ni kwa muda.
Labda mimi nikuye mweke nikuye la kula. Nchi gani iliwahi kumwazimisha kocha wa timu ya taifa ndani ya nchi hiyo hiyo aende kufundisha klabu nyingine? Sawa. Alafu tena arudi timu ya taifa.
Mimi sijafuatilia lakini huenda ipo.
Sasa fuatilie kama ipo. Hiyo hakuna. Ndio kwetu hapa. Kwa hiyo shirikisho kabisa linatuonesha wao wapo upande gani.
Mambo yamekuwa mengi kwenye hili.
Sio mambo mengi, shirikisho wanatuonyesha kuwa wao shirikisho wapo, lakini wapo kwenye timu, wanabezi kwenye timu fulani, na ndio maana sasa hivi wanaenda kutufikirisha kuwa kufikiria kuwa waamuzi sawa waliochezesha ngao ya jamii walikuja kuchezesha kwa maagizo.
Upande wa pili ndio wanasema hivyo, wewe tena leo unasema hivyo.
Mimi tokea siku ya mechi niliongea, yule mwamuzi ukienda kuangalia sawa, alikuja maamuzi Simba ashinde, ila uwezo wa Simba ndio ulikuwa mdogo, wakafanywa kwenda kufungwa. Kuna matukio mengi, waulize Simba kama yule mwamuzi kawabeba Yanga, Simba alifunga hata goli offside.
Simba ndo wanalalamika kwamba mmepewa goli na mwamuzi tena la offside. Arajiga huwa wampendi sana, wanasema ni yuko upande wa Young Africans. Kwa nini wewe leo unakuja tena kusema kwamba hao ni waamuzi ambao walikuja kimaelekezo?
Ndakugea matukio haya mawili, alafu kawatafute wana Simba kugea matukio ya upande wao wanashambulia Yanga. Kama kuna tukio wana Simba wamezulumiwa na mwamuzi. Tukio la kwanza, Dumbia beki wa Simba akaruka juu, Dumbia akampisha, Dumbia anaenda kufunga, refa akapuliza filimbi. Mpaka leo si watu wa Yanga hatujajua ile ilikuwa offside au ilikuwa faulo. Hilo tukio la kwanza, kaangalia mechi ile. Tukio la pili, Clement Mzize. Sawa, katani mpira anaenda kuweka chuma, tunaambiwa offside.
Yule mwamuzi sisi tukajua labda mwamuzi hakuwa sawa, ila leo shirikisho kwenda kuthibitisha eti kocha wa timu ya taifa anapelekwa eti Simba kwa mkopo kwa muda, hapo tayari washatutia mashaka.
Watu watakuja na hoja moja. Tunamzungumzia Juma Mgunda ambaye ni kocha msaidizi pia wa timu ya taifa, lakini pia anahudumu kwenye timu ya Namungo FC ya ligi. Kwa nini hii hamjawahi kulizungumzia ije iwe shida kwa upande wa Simba?
Kocha msaidizi sawa, bendera fata upepo. Kocha msaidizi kwenye timu hana kauli. Kauli kwenye timu anayo kocha mkuu, ndo kapewa majukumu. Tunamzungumzia Selemani Morocco. Simba akaenda kukaa kwa muda kocha mkuu, si ushaelewa? Na huku timu ya taifa Morocco kocha mkuu. Je, hapa huyu Morocco baadaye baada ya kuita timu ya taifa lazima ataleta upendeleo wa timu yake anayoifundisha. Kwa hiyo huyu hatufai,
Kumbe ndio una maana hiyo kwamba kwa sababu ameenda Simba basi hata wachezaji ambao watawaita timu ya taifa itakuwa na bezi sana na Simba. Kwa maono yako wewe.
sio kwa maono. Hakuna mwalimu ataofundisha timu yake alafu aite timu ya taifa alafu akaidharau timu yake anayoifundisha. Hayupo huyo, si ushaelewa? Kwa hiyo hapa shirikisho wameenda kutugawa, tusiogopane kuambiana. Hapa shirikisho wameenda kutugawa. Kama wamempeleka Simba, abaki huko huko Simba, si tumtibu. Si kama sio sisi tunamuogopa kumtibu, si tunataka abaki huko huko Simba tumtibu, kwa sababu dawa ya Simba si tunayo, na yeye akiwepo huko ndo tumtibu, abaki huko huko alokwenda. Timu ya taifa tutafutie kocha mwingine, kwa yeye alivyokwenda huku inatosha. Kama wanataka wasitugawe,
Lakini ni wasiwagawe.
kama wanataka wasitugawe, kama wanataka watugawe, akirudi wakiona watu wanasomea timu ya taifa wasishangae.
Ni kocha mtakuwa sio wazalendo.
Hakuna uzalendo. Uzalendo ungebidi ufanyike hapa, si ushaelewa? Uzalendo inabidi ufanyike hapa, si ushaelewa? Hapa hakuna uzalendo, haiwezekani. Simba na Yanga ni watani, Simba na Yanga ndio wapinzani. Unamtoaje kocha timu ya taifa anaenda upinzani, alafu baadaye tarudi timu ya taifa? Hapo inaingia klini. Kwani walikaa kufikiria au wamekurupuka na maaba yao? Mpira hauhitaji maaba, mpira hautaki maaba. Makocha hapo wangapi kwenye ligi?
Wako wengi.
Kwa nini wasiende kuchukua mpaka kocha timu ya taifa?
Huenda umeona ndio kocha bora.
Mimi ninavyojua, waangalie Yanga. Yanga unavyomuona mwalimu anavyoondoka. Kwa hiyo maana tayari washajipanga mwalimu gani anakuja. Kwa hiyo maana hapa uongozi kwenye timu ya Simba hakuna. Maana mwalimu anaondoka, nyinyi bado hamjajipanga, mnaenda kukopa mchezaji. Alafu kweli mnataka vikombe. Mnataka vikombe, mnakuja kuwakilisha.
Huenda mambo yamekuwa ghafla, wakawa hawana namna.
Kwa hiyo kama ghafla tuseme Simba wao walikuwa hawajui kama mwalimu wao anaondoka.
Kuna taarifa jitihada zilikuwa zinafanyika kumbakisha kocha, huenda walidhani jitihada zao zitazaa matunda.
Sio jitihada, mwalimu kawachoka Simba. Ukiniambia mwalimu muda mrefu anataka kuondoka, maanake Simba wangejiandaa. Mwalimu anaotaka kuondoka asingeenda pre-season. Mwalimu anataka kuondoka asingesajili yeye. Maana wana Simba alituambia hapa, sawa, mwalimu anasajili. Kwa hiyo mwalimu kasajili timu hapa anaondoka. Wakae wanachama wajitafakari, ndani ya uongozi wao kuna shida. Na sio mwalimu, sisi watu wa Yanga ndio tunaanza kuyaongea mambo ya Simba, alafu baadaye anakuja kutokea. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea kwa mwalimu ataondoka, ila watu wengi walinitukana na wakanizomea. Ila leo nakuongea moja, Ahmed Ally hatuli naye Christmas,
Ahmed Ally anahusika nini kwenye hili?
hatuli naye Christmas. Ahmed Ally naye anatimuliwa. Hii kanayo utakuja kuniambia, na hii clip itunze, hii clip itunze, baadaye utakuja kukumbuka mimi niliongea hapa.
Mtaito
Ahmed Ally Christmas pale.
Ahmed Ally Christmas. Hizi taarifa inaonekana kama upande wa pili mnazo nyingi sana za ndani ya Simba.
Ya.
Hii ina maana gani?
Sisi kila kinachofanyika Simba tunajua, kuna watu wetu.
Mna watu wenu.
Kila kinachofanyika tunajua. Sisi tunajua mpaka jana juu usiku amesoma dua. Na mtu wetu kwenye dua alikuwepo.
Na hatari.
Sio tunataka kila kinachofanyika na kisa kinachomuondoa Ahmed Ally, tatizo wana tajiri Mswahili.
Sasa Ahmed Ally
Tajiri kama Mswahili kama Nasoro Yanga yule. Tajiri anamwambia wewe kila ukiongea mimi unihitaji, mbona Ally Kamwe anahitaji GSM?
Ndio kuna shida hapo. Na wasemaji wengi pale wanaondoka hivyo, kama hujamtaja tajiri tu kazi huna. Mwanangu ana shida sana.
Huyo jasusi ndo kakupenyezea na hizi zingine.
Hii mimi sisi tunajua kila kinachofanyika. Na kila wanachofanya sisi tunajua. Na matokeo yake mpaka leo mwenyekiti wao wa bodi kaenda kuongea kwenye kituo kimoja mwaka huu wao hawagombei kombe, wanaenda kuandaa timu. Kwa hiyo mwaka jana wameandaa timu, mwaka huu tena wanaandaa timu. Sijui mwaka gani watajipanga kutaka kombe.
Sijaisikia hiyo kwa sababu tumeshapewa taarifa kwamba sasa hivi Simba wanapambania makombe. Masuala ya kujenga timu yamekwisha malizika.
Hilo unaongea wewe, mwenyekiti wa bodi ya Simba leo ameongea kwenye kituo fulani. Na ameongea na amewaambia wana Simba yeye anaenda kuandaa Simba ya kisasa, sio kombe. Sasa wewe ukisema unataka Simba anataka kombe wewe. Ila mwenyekiti ya bodi wa wakurugenzi leo kaongea Simba inaenda kuandaa timu ya kisasa. Kwa hiyo kwenye kombe bado.
Kwa hiyo hukubaliani naye?
Nani?
Mwenyekiti.
Mimi watakubaliana wana Simba kwa sababu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akili yao kama barafu ya miganda.
Au ni mtego mmewekewa?
Wewe mtego mwaka jana walisema wanajiandaa walikuwa mtego, Yanga sio wameenda wamechukua. Si hatuna masiala kwenye ubingwa. Kuna wakati huo Yanga ikishafikia unaambiwa ukitaka utatoa, utaki utatoa.
Na mnaona msimu huu Simba wamefanya usajili Nasoro, na nyie pia Yanga mmefanya usajili. Haujaona usajili wao kwamba sasa hivi wako serious na kile ambacho wanakitafuta msimu huu?
Hakuna bado. Hakuna bado. Mimi naona yale yale ya mwaka jana na mwaka huu yale yale. Kwa sababu ukiniambia sisi tayari tushachukua kombe tushaweka. Huu msimu unasema tunaenda kuanza. Sisi kama mwaka jana vile vile tulivyoanza mwaka jana na mwaka huu tumeanza vile vile. Na wao vile vile walivyoanza mwaka jana mwaka huu wameanza vile vile. Sababu mwaka jana kwenye ngao ya jamii tuliwafunga goli moja na wakashangilia. Wakasema timu yao mzuri.
Imeimarika.
Imeimarika, wakaenda kumsajili Ateba. Kama unakumbuka. Na mwaka huu vile vile ngao ya jamii tumewafunga goli moja, wanaongea refa akawadhulumu. Ila timu yao mzuri. Kwa hiyo ndio walivyozoea wao. Sisi tulichozoea tunachukua kombe tunaweka ndani. Akili ya Engineer Hersi mmoja sawa sawa, changanisha viongozi wa Simba wote akili zao na bado hawamfikii.
Akili ya Engineer Hersi mmoja.
Yaani akili ya Engineer Hersi mmoja changanyisha akili za viongozi wa Simba wote na bado hawaifikii.
Sawa, Nasoro, kesho mtashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wenu tayari umekitazama kikosi chenu kwenye ngao ya jamii, lakini pia kwenye siku ya mwananchi, lakini zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mabao 3-0. Utaenda kuwa ni mchezo wa ufunguzi wa aina gani kwa upande wenu?
Kwanza kesho ligi ndio inaenda kuzinduliwa. Ligi kesho ndio inaenda kuzinduliwa. Kwa sababu ligi imeanza kuchezwa ila uzinduzi wa ligi bado. Kwa sababu uzinduzi wa ligi mpaka acheze bingwa mtetezi.
Okay.
Si ushaelewa? Kesho bingwa mtetezi saa 1 usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa anaanza shughuli yake. Na kesho ndio utasikia wachezaji bora wa mechi wataanza kutambulishwa na kuona ndani ya mitandao. Sasa hivi wanachaguliwa uwaoni. Ila kesho utaenda kuwaona ndani ya mitandao wanavyoanza. Tunawaambia Pamba fanye mazoezi juani usiku na mchana, waende kupunguza magoli.
Kwa hiyo unaona kilichotokea Angola kinakuja kuendelea ligi ya NBC?
Kile kilichotokea Angola ni kidogo. Dozi ya ligi kuu kuna dozi kubwa kuliko ya Angola. Kuna dozi kubwa kuliko ya Angola. Ndio maana nawaambia Pamba kwanza wajiandae kisaikolojia. Sawa? Kuna mtu anaitwa Boeli.
Andy Boyeli.
Andy Boyeli. Kesho mechi yake ya kwanza anaenda kuanza.
Moto juu ya moto.
Si ushaelewa? Kesho mechi yake ya kwanza anaenda kuanza. Na ninategemea na nina asilimia kubwa kwa Dumbi anavyoenda kupiga pasi za mwisho, rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima inaenda kuvunjwa.
Ambaye alisema ni ngumu sana kuvunjwa.
Wewe ilisemwa ni ngumu sana kuvunjwa, ila nategemea na naenda kuona mwaka huu rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima inaenda kuvunjwa kwa sababu Dumbi ushindwe wewe kufunga. Dumbi anapiga pasi za mwisho ushindwe wewe Fuadi kufunga. Kama Boyeli ninavyomjua ninavyomtizama mazoezini, Boyeli anaenda kuvunja rekodi.
Nasoro, mkiwa Angola, licha ya kwamba mlipata ushindi wa mabao 3-0, maneno yakawa mengi kuhusiana na kocha kwamba bado mambo ni mabovu. Kama ulisikia hiyo kauli pia kwamba mlisemekana mmecheza vibaya licha ya ushindi ule mnono kabisa magoli 3, na kocha akaanza kusemekana kwamba hana mbinu.
Kwenye kikosi chenu. Hebu tuzungumzie hili kidogo.
Ujue mtu akisema kocha hana mbinu, timu imecheza vibaya, kwa mimi siwezi kumuelewa. Kwa sababu makocha wote waliokuja Yanga kuanzia mwaka 2000 sawa mpaka leo 2025 tunaongea, makocha wote waliokuja ndani ya Yanga sawa, kocha Folz peke yake ndio kaweka historia ugenini kwenda kushinda goli 3. Makocha wote waliopita rekodi hiyo hawajaweka. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti timu imecheza vibaya na wakati mtu kaenda kuweka rekodi yake, mimi sikuelewi. Pili, huu mchezo wa kucheza vibaya mimi sikuelewi. Chelsea ya Mourinho ilikuwa haichezi vizuri, ile ilikuwa inachukua vikombe mpaka Mourinho akagewa jina akaitwa Special One. Mpira watu wanataka pointi 3. Si ushaelewa?
Udambu.
Wewe udambu udambu wa baadaye. Sisi kwa tunachukua pointi 3. Simba amekwambia hapa mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii. Simba anakuambia tumecheza sana. Kombe limeenda wapi?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo Yanga kacheza sana. Kwa hiyo maana kucheza sana sio kuchukua kombe. Mwalimu ana mbinu za kisasa. Kama mgeni wa mpira huwezi kumuelewa.
Tumalize na lolote ambao unataka kushare hapa Nasoro.
Lolote mimi nawaomba wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga Afrika pamoja na wanachama, kesho tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 1 usiku tukaangalie burudani.
Mkazindue.
Tukaangalie burudani, tukaangalie uzinduzi. Starehe yote ya mpira unaipata ndani ya Yanga peke yake, ndani ya nchi huwezi ukapata popote.
Asante Nasoro.
Asante.